Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri za ayat, tafsiri ya ayat al-ahkam. Tuko kwenye sehemu ya pili ambayo ni tafsiri ya aya ya macho imekataa aya kuanzia walamma jaahum rasulun min indillah 101 mpaka 103, 101 mpaka 103 ya sura al-Baqara. Walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun wattaba'u ma tatlu ash-shayatin mpaka aya 103, walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Tulitizama kwanza tahlili lafdhi, yani uchambuzi wa matamshi baadhi ya matamshi yaliyokuwa ndani yake kama neno nabadha na waraa dhuhurihim maana yake nini, wattabau na tatlu maana yake nini, tuka neno ash-shayatin ni maana gani, neno as-sihr, neno fitna, neno sharau na neno la mathubatun. Tumesimamia hapo almaana alijmali, maana ya jumla jamala. Awalan qawluhu ta'ala wattaba'u ma tatlu ash-shayatin, alwawu lil'atfi. Hii wau katika lugha ni kwa ajili ya kuatifisha, yani kuunganisha. Wattaba'u ma'tuf ala qawli ta'ala nabadha fariqun min alladhina utul kitab, yani hii aya huku ilikoanza walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, alipowajia mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusadikisha yale yaliyokuwa nayo yaliyoshuka kabla hapo, walifanya mambo hawa. Walifanya mambo gani? La kwanza, nabadha fariqu min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim, mpaka mwisho wake. La pili, wattabau ma tatlu shayatin. Kwa hiyo hii wao inaunganisha kwenye neno nabadha lilotumika hapa, mmeifahamu eh? Nabadha nayo ni atf. Wattabau ma tatlu shayatin, kwa hiyo inaatifiwa hapo kwenye neno hilo kuwa nabadha fariqu min alladhina utul kitab, inaatifiwa wattabau inaatifiwa kwenye neno nabadha. Anasema yukhbiru almaula jalla thanau anna ahbara alyahud, kuwa hawa wanazuoni wa Kiyahudi wa ulamaihim wa ulamaahum na maalimu wao mashekhe zao, nabadhu kitabahu alladhi anzalahu ala abdihi wa rasulihi Musa alayhi salatu wassalam, wa huwa at-Taurat, walitupa kitabu na aliyoshushiwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, nayo ni Taurat. Kama nabadha ahfaduhum, kama walivyofanya hawa huku wengine vile vile ambao ni wajukuu zao. Alkitaba alladhi anzalahu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao vile vile wakafanya kama waliowafanya mababu zao, alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an, na wao wakafanya nini? Wakaitupilia mbali. Ma anna ar-rasul jaa musaddiqan lima baina aydihim min at-Taurat, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokuja nacho hakipingani na Taurati. Sawa? Kwa sababu hawa wote ni maashir al-anbiya, yani wote hawa ni mitume. Kwa hiyo haiwezekani mtume huyu akapingana na misingi mikuu ya mtume huyu, la. Inawezekana ahkamu za sheria ndogo ndogo, hichi halali hichi haramu, inawezekana, lakini misingi mikuu yote inakamatana kitu kimoja. Ma anna ar-rasul jaa musaddiqan lima baina aydihim min at-taurat fala ajab an yakuna al-ahfad mithla al-ajdad. Kwa hiyo haishangazi watoto wajukuu hawa Wakawa mfano wa mababu zao wanawaiga. Fil istikbar, katika kupandwa na kiburi, walinadi, na ukaidi. Fahaulai warithu an aslafihim albaghya, hawa wamerithi kwa masalafu wao waliotangulia huko nyuma, wamerithi uovu, walifsada, na kufisidi, uharibifu, walinada, na ukaidi. Laqad nabadha ulaika, hawa walitupa kitabu Allahi waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao. Na kama tulivyosema kabla hapo, hii kutupa nyuma ya migongo yao sio walichukua Qur'ani wakairusha huku nyuma, sio maana yake hiyo. Maana yake walidharau mafunzo, hawakuyafanyia kazi. Sawa eh? Kaannahum la ya'lamun, kama kwamba hawajui, annahu kitabu Allah almunazzal ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba hawajui kuwa hii ni Qur'ani ameshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattabau turuqa as-sihr wash-sha'wadha, wakafuata njia za uchawi, washawadha, na tulitumia neno gani ile tulitumia Sheikh Muhammad? Mazingaombwe. Sawa eh? Walitumia allati kanat tuhadithuhum biha ash-shayatin fi ahdi mulki Suleiman, yale ambayo walikuwa wakihadithiwa na mashaitani katika zama za ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kana Suleiman alayhi salam sahira, Nabii Suleiman huyu ni mtume, hakuwa mchawi. Sawa eh? Wako watu wanaotuhumu maneno machafu, Mayahudi hasa wanafanya hayo. Sawa eh? Kwa hiyo Qur'ani imekuja kumtakasa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman, wama kana Suleiman alayhi salam sahiran, hakuwa mchawi yeye. Wala kafara bitaallumihi sihr, wala hakukufuru kwa kujua na kusoma uchawi. Walakinna shayatina hum alladhina waswasu ila al-insan wa awhamuhum annahum ya'lamuna al-ghaib, lakini hawa mashetani wao ndio walio wazainia binadamu na kuwatia wasiwasi na kuwapambia na kuwadhanisha batil. Inatokana neno wahm au hamu, inatokana neno wahm, na wahm kufikiria kitu khilafa ma huwa alayhi. Sawa eh? Yani mfano ukasema mtu kakuuliza wewe, mfano unatoka hivi umemwacha Sheikh Juma huyo hapo, umefika hapo nje, mtu akakuuliza nilikuwa na shida ya Sheikh Juma, Ustaz Juma yuko wapi? Ukaambia yuko msikitini. Lakini wakati wewe unatoka na yeye Sheikh Juma anaitwa na mtu anatoka mlango wa nyuma. Sijui tumefahamiana. Sasa akaja mtu, mbona hayumo? Yumo hapo, nimetoka sasa hivi, yupo hapo, kaptizame. Bwana hayumo. Yumo nakwambia. Akarudi, ukarudi wewe na yeye, kufika pale hayupo kweli. Sasa kilichotokea hapa nini? Wahmu. Sawa eh? Kadhania kuwa yumo, binaan ala ma shahadahu wa ma faraqahu, kile alichokiona na pale alipofarikia naye alipotoka, ndio kamwona kumbe hajajua kilichoendelea huku ndani, kwa wakati ule ule anatoka na kuna mtu mwingine alifanya nini? Alimuita mtu au alipigiwa simu, kwa hiyo akatoka mlango wa nyuma. Kwa hiyo akadhania yumo, kumbe kinyume. Sasa wa auhamuhum, wakawadhanisha, sawa eh? Wakawafikirisha kitu ni sahihi, kumbe sivyo. Annahum ya'lamuna alghaiba, kwamba wao wanajua ghaibu, na tukasema kuwa hawa hawajui ghaibu, sawa eh? Na tukatoa mifano katika darsa iliyopita nyuma kuwa miongoni mwa vitu ambavyo wanavyo waumiza watu na kuwatoa kwenye imani ni kuwajenga taswira na imani katika nyoyo zao ya kuwa wao wanajua ghaibu. Mashetani hao wanajua bwana. Kwa hiyo unafika kwa mganga akwambia wewe nyamaza, nitakwambia mimi kilichokuleta. Sisi tufahamiana eh? Sasa akisema yale, wewe tayari anaanza kukuvunja ile imani yako ya kutambua kuwa huyu ni binadamu hajui ghaibu. Unageuka sasa, wewe unamwamini kuwa yeye anafanya nini? Anajua ghaibu. Ndio maana Mtume SAW sallam akasema, man ata kahinan au arrafan, sawa eh? Fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atakayekwenda kwa mwaguzi au mchawi au mtu aina yoyote yule, sawa eh? Akamwambia maneno na akaamini kuwa yeye anajua ghaibu, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa amekufuru Qur'an, ndio alishushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekufuru mafunzo aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Kwa sababu kwenye Qur'an tumeambiwa qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema ye Muhammad, waambie watu wajuze, watambue haya kuwa hakuna anayejua, la ya'lamu man fi samawati, hakuna anayejua sio katika mbingu wala katika ardhi alghaiba illa Allah, anayejua ghaibu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine yote. Imenitoka haraka haraka hii, sijui kama nitabahatika kuiona. Naam, alhamdulillah. Surati An-Naml aya 65, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hii ni iman kama tunavyoambiwa kwenye Qur'an, mna vitu vya iman ndani yake, mna ahkam za kifikhi, lakini vile vile mna misingi ya iman. Moja katika misingi ya iman ni kutambua kuwa hakuna kiumbe yoyote anayejua ghaib, si mbinguni wala ardhini, hakuna yoyote, si malaika, si yoyote unayemjua wewe, amevuliwa ni Allah jalla jalalu, hakuna mwingine yote. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun, hakuna anayejua ghaibu kabisa kabisa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa achunge sana imani yake. Kwa hiyo mtu yeyote akiamini, nikakupigieni mfano, kuna watu ambao wanaojifunza vitu vinavyoitwa meditation, sawa eh? Wanaaminishwa hivyo, na kinachofanyika pale ni kuwa shetani anacheza na akili yako. Wewe unapewa shetani, yule shetani ndo anayekuibua wewe, sawa eh? Unakwenda unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala bila kujua. Wakati mwingine unakufuru bila kujua. Mtu anakuambia basi wewe kaa tu kwenye mnini, alafu utizame huu, alafu fikiri, waza, yani utizame ule mshumaa, alafu funga macho uwaze, ukae.